Akizungumza na waandishi habari jijini Dodoma, mwenyekiti wa taasisi ya Jukwaa la Magufuli Scholars Forum MSF mkoani Dodoma, Kasim Rijoni ametaja malengo makuu ya MSF, huku katibu mkuu wa taasisi hiyo Omar Mnandi akibainisha kuwa Rais Magufuli ni mzalendo wa kweli katika kupigania maslahi ya wanyonge.
Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hiyo ni lengo la kwanza. Na lengo la pili kwamba kuwa mabalozi wa kazi na juhudi ambazo zinafanywa na mheshimiwa. Sisi ni mabalozi, tunatembelea miradi mbalimbali ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais. Tunaenda kuona ni namna gani ambavyo amejaribu kutekeleza, ni namna gani ambavyo amejaribu kuonyesha viwango vyake vya hali ya juu vya uzalendo katika kulitumikia taifa. Kwa sasa hivi hapa kuna programu ambayo sasa hivi tumeianzisha ambayo tunaendelea kuitimiza, inaitwa Vijana na Maendeleo Program. Hii Vijana na Maendeleo Program, kwa sababu miongoni mwa malengo ya Magufuli Scholars Forum ni kuandaa programs, seminars, trainings kwa ajili ya vijana.
Sisi kama vijana wazalendo ambao tuna machungu ya dhati na nchi yetu, lazima tujivunie kuwa na rais ambaye ni kiwango cha maadili.
Mwazini wa taasisi ya Magufuli Scholars mkoani Dodoma, Bi Hadija Ismaili amesema elimu bure nchini Tanzania imesaidia ongezeko la wanafunzi kuandikishwa shuleni.
Tunaposema kwamba elimu bila malipo, unaangalia kwamba uandikishwaji wa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari umeongezeka. Kwa mfano, kutoka mwaka 2015 wanafunzi walioandikishwa, wanafunzi wa shule ya msingi walikuwa ni 8,298,282. Hadi kufikia mwaka 2020, kutokana na elimu bure kuna ongezeko kubwa, wanafunzi ambao wa shule ya msingi walioongezeka ni 10,605,430 2020. Ukienda katika elimu ya sekondari 2015 ilikuwa ni 1,600,400 1,648,359. Lakini mpaka hadi sasa mpaka 2019 ongezeko ilikuwa ni 2,189,037.
Rais wa serikali ya wanafunzi kutoka Chuo cha Mipango na Maendeleo ya Vijijini Dodoma, Idi Shabani, amesema serikali ya awamu ya 5 imetoa kipaumbele zaidi swala la mikopo kwa elimu ya juu, huku mwenyekiti wa MSF chuoni hapo Mohamed Komba akitoa hamasa kwa vijana kwa wazalendo wa kwanza kuipenda nchi yao.
Mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu ni kweli kabisa imeongezeka. Sasa hivi tumefikia hadi bilioni 460 na point something. Hiyo yote ni kuonyesha ni namna gani Magufuli anaangalia pia nitawasaidiaje Watanzania, vijana watoto maskini, vijana wa wakulima, vijana tunasema walala hoi, watapataje nao elimu ya juu. Kimsingi sasa hivi asilimia kubwa wanafunzi wengi sana tunanufaika na bodi ya mkopo, mimi mwenyewe nikiwa miongoni mwao. Ni japokuwa ni rais wa taasisi, lakini pia nanufaika na mkopo wa elimu ya juu. Ni kwa namna gani Magufuli ameangalia uhali wetu na maisha yetu tunavyoishi Watanzania wengi.
Sisi kama vijana tuendelee kuwa na msimamo wetu hapa. Kwa hiyo tumeona, tumeambiwa mambo ambayo wameyafanya.